BW Media, stay informed. Mpenzi mtazamaji, ni kukaribisha katika somo la leo. Tuko katika somo la 9 lenye kichwa cha somo Warithi wa Ahadi, Wafungwa wa Matumaini. Warithi wa Ahadi, Wafungwa wa Matumaini. Kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia tutajifunza mambo mengi sana. Tutaona namna ambavyo ahadi za Mungu na namna anavyozitimiza. Juma lililopita tulikuwa tuna somo la muhimu sana ambapo tulikuwa tukiangalia mashujaa wa imani. Tulimuona Joshua na Kalebu na namna mapito yao yalivyoenda mpaka tukaamini mwishoni kwamba hawa hakika ni mashujaa wa imani. Katika somo la leo nimebarikiwa kuwa na wachambuzi mahiri ambao kwa pamoja tutaenda kujifunza somo hili kwa pamoja, wakikuchambulia kwa kina somo hili, warithi wa ahadi, wafungwa wa matumaini. Niko na mwinjilisti Edwin Mbisha, Baraka Mwambopo, Matthew Masaka na Daktari Martin Maduhu. Hawa tutaungana katika kuchambua somo la leo. Hii ni BW Media, karibu ungana nasi. BW Media, stay informed. Baraka, bado tunajifunza kitabu cha Yoshua na wafuatiliaji wetu hawako nyuma.
Naam, kweli
Tumepata komenti nyingi. Watu wanaonesha mtazamo wao na wengine wanauliza maswali. Kwa kuna mwitikio mzuri sana kutoka kwa watazamaji ambao wako ulimwengu wote. Tunapata comment kutoka pale Congo, tunapata kutoka Rwanda, Burundi, Kenya, Marekani, Zambia.
sana sana.
Maeneo mengi tunapata comment hizi. Nikukaribishe utupitishe katika kile ambacho hasa wafuatiliaji wetu wanazungumza.
Ya, asante sana wafuatiliaji wetu kwa namna ambavyo mna comment. Nitaanza na comment ya kwanza kabisa hapa inasema, amina, madhabahu ijengwe kwa ama na Yesu Kristo, na Yesu Kristo mwenyewe ndiyo maisha yetu yawe salama. Kwa hilo hakika sisi ni washindi. Amina, ubarikiwe sana Judy Mora. Lakini pia mwingine anasema ibada katika changamoto na utii katika kila jambo, kwani kutii sauti na kufuata maagizo ya Mungu ni jambo la maana sana. Huyu naye anaitwa Judy tena. Judy amerudia mara mbili kuandika comment zake. Judy amebarikiwa sana, akarudia tena mara ya tatu akitia msisitizo kwamba tukielewa vita si vyetu, vita ni vya nani?
Amebarikiwa zaidi.
Ni vya Mungu. Tunakushukuru sana Judy Mora, lakini hatujajua Judy anatokea wapi. Lakini anaendelea hapa, mwingine anasema anabarikiwa kutoka DRC, Bunia, mbarikiwe. Huyu anaitwa Shukuru Mumbere. Asante sana Shukuru kutoka DRC. Anasema Mungu awatangulie kwa kuwapa maarifa zaidi ili kuyatambua mengi kumuhusu. Huyu anaitwa Meshaki Masangu. Lakini mwingine hapa anasema tu amina. Amina pia. Huyu anaitwa Justin Moses. Anasema you made me understand the lesson of this week well. May God bless you. Asante sana, akisema tumemfanya elewe wiki hii ilikuwa inazungumza nini.
Amen.
Lakini huyu mwingine anasema Maranatha, Yesu yuhaja, ni kweli. Asiyeweza kushukuru ni kafiri. Asante sana Muhindosi huyu anasema Mungu awabariki sana kwa anatufuatilia kila wakati. Lakini comment hii nyingine anasema may God bless you. Anaitwa Winnie Wakese from Naivasha Central SDA. Thank you so much Winnie from Naivasha. Lakini pia nitasoma message hii, anasema asante sana mwenzangu kwa fundisho zuri sana. Anaitwa Madam Damalisi Kimaiga. Damalisi tena nimekuona, Mungu akubariki Damalisi.
Damalisi anafuatilia sana.
Anatufuatilia sana from Kenya. Mungu akubariki sana dada Damalisi. Lakini anasema imagine sisi huku Kenya wakati wa COVID hata mapasta hawakuwa wanataka watu church. Tulikuwa tunakatazwa. Thank you God for our hero Magufuli. Kwa ajili gani? Kwa sababu dunia anasema ikafunguka na hivyo wakaanza tena kumwabudu Mungu. Kwa wakati wa vita walitakiwa watengeneze madhabahu.
Ndio.
Kwa hiyo usihofu, COVID zitakuja nyingi mbeleni, usiogope, tengeneza madhabahu na kumwamini Mungu. Barikiweni watumishi wa Baba, tunashukuru kwa kufundishwa kwenu vyema. Anaitwa Isaka. Naomba nimalizie ya mwisho kabisa. Anasema Mungu wetu Awe nanyi katika wakati mgumu, wakati huu ambao tunaupitia. Ili neno sitalitaja, lakini nitasema tu wakati huu mgumu tunaopitia. Ni wakati ambapo mambo yanakuwa mengi, lakini anasema Mungu wetu awe nasi. Huyu anaitwa Jessica Odinga kutoka Kenya. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Mimi pia nina comment kadhaa hapa. Tuna mtazamaji ambaye anafuatilia sana, anaitwa Mwizarubi Sylvester. Huyu anafuatilia kutoka Tanzania kwenye mbuga ya wanyama ile kubwa Morogoro hiyo.
Namuona sana. Ndio, ndio. Mikumi. Naam, naam.
Lakini pia tuna Osoro Samuel anasema nawafuatilia kutoka Nairobi.
Ndio. Abarikiwe sana Osolo from Nairobi. Abarikiwe sana.
Kimsingi mpenzi mtazamaji, tunatambua mpo wengi mnaofuatilia na wachache tu ndio ambao wamepata fursa ya kucomment na kueleza hasa kile ambacho wanahisi sawa kushare na wengine.
Ni kweli, ni kweli.
Tukualike hata wewe ambaye hauja comment, haujafanya chochote, unaweza kushare kupitia comment yako, mtu mwingine anaweza akabarikiwa zaidi na akatoka kwenye mtazamo ambao pengine ulikuwa ni mtazamo hasi akaja kwenye mtazamo sahihi.
Kabisa, kabisa. Ni kweli kabisa. Lakini pia wasibaki na maswali. Kama una swali linakutatiza, litupia hapo kwenye comment. Watu watakujibu, tutashirikiana pamoja kama jumuiya ya BW kukujibu na kukupa moyo ukiwa unateseka, labda upo kwenye vita, madhabahu zetu zikaungana na wewe, sema tukuombee, tutakuombea na Mungu atakufungulia, na tunakukaribisha katika somo linalofuata. Mungu akubariki.
Naam, ni wakaribishe mahususi kabisa wachambuzi katika somo la leo. Na kabla hatujaanza ni vizuri tukapata ombi. Nimkaribishe Mwinjilisti Baraka tuongoze.
Naam, asante na tuwakaribishe kwa ombi la kufungua. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa upendo wako. Saa hii tunapokuja mbele zako kwa ajili ya kujadili lesoni hii, tupatie Roho Mtakatifu tuielewe, lakini pia itujenge na kutuandaa kwa ajili ya kuwa watakatifu na kuurithi ufalme wako siku Yesu anapokuja mara ya pili. Tunaomba haya kupitia Yesu Kristo. Amina.
Kwa ombi hilo sasa tunapata ruhusa ya kuendelea katika somo la juma hili ambapo tunaangalia warithi wa ahadi, wafungwa wa matumaini. Mwinjilisti Mgisha, habari za leo?
Salama kabisa.
Nikukaribishe utuongoze katika fungu hili ambalo yumkini linatuwezesha sasa kufahamu muktadha mzima wa somo la leo. Karibu.
Asante. Fungu kiongozi linatoka Zekaria 9 aya ya 12 linasema, enyi wafungwa wenye tumaini, rudini kwenye ngome yenu. Sasa mimi ninawatangazieni, nitawarudishieni mema maradufu. Natoka Zekaria 9 aya ile ya 12.
Katika juma hili Mwinjilisti Masaka, tunatambua kwamba ahadi za Mungu ni halisi. Na kwa sababu tunaangalia warithi wa ahadi, lakini wakati huo tunaambiwa ni wafungwa wenye matumaini. Nikukaribishe utupitishe katika utangulizi wa somo hili.
Nashukuru sana kwa ajili ya somo hili lenye matumaini, somo la 9 linalozungumzia habari ya warithi wa ahadi, wafungwa wa matumaini. Kwenye somo hili, somo ambalo linatuelekeza katika namna ya pekee sana, tunapozungumzia habari ya warithi wa ahadi, tunazungumzia wana wa Israeli kwamba ni warithi wa ahadi ambayo Mungu aliahidi kwa wazee wa imani, mababa wa taifa la Israeli, kwa Ibrahim, kwa Isaka, kwa Yakobo. Aliwaahidi ile nchi ya Kanaani kwamba atawapa miaka 400 kabla ya taifa la Israeli kuimiliki, na akatoa maelekezo kwamba uzao wako Ibrahimu utakuwa wageni katika nchi sio yake, na huko taifa lile itawatumikisha miaka 400, baadaye nitawaleta hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori ambao walikuwa wakazi wa nchi zile za nchi ya Kanaani. Kwa ilikuwa ni ahadi ambayo Mungu aliahidi, na wale wazee wa imani walipokea hii ahadi kwa imani, lakini katika uhalisia Waisraeli ndio waliipokea katika uhalisia, maana walimiliki ile nchi ambayo Bwana aliwaahidi wazee wa imani. Kwa walikuwa ni warithi wa ahadi ambayo Mungu alikuwa ameahidi kupitia kwa wazee wale wa imani. Lakini hawa warithi wa ahadi pia ni wafungwa wa matumaini. Tunapozungumzia matumaini, matumaini yetu yamejengwa katika Kristo Yesu. Yesu ndio tumaini letu. Yesu ndio tumaini la vizazi vyote. Kupitia kwa Kristo Yesu tumefungwa katika vifungo vya tumaini.
Tunapata nguvu na ujasiri na kusonga mbele katika Kristo Yesu, maana tumefungwa katika yeye ambaye ndio anatupatia tumaini pale ambapo tunakata tamaa, wakati tunakuwa tumechoka katika maisha haya, yeye ndiye anatupatia tumaini. Kwa hiyo tumefungwa katika tumaini la pekee ambalo linatupatia nguvu ya kusonga mbele. Lakini katika ile aya ya kukalili inayozungumzia kwamba tunapaswa kurudia ngome, irudieni ngome. Kurudia ngome katika aya hii kuna mambo kama matatu. Jambo la kwanza, tunapatiwa wito wa kurudi, wa kurejea. Kurejea katika ngome. Ngome ni nini? Katika kitabu cha Zaburi anasema kwamba Bwana ni ngome yangu ya wokovu wangu. Ngome ni Bwana. Turejee kwa Bwana ambaye ni ngome. Tunaporejea kwake tunapata nguvu na ushindi wa pekee, maana yeye ni ngome. Na unapokuwa chini ya ngome unakuwa salama zaidi, na Bwana ndiye ngome. Lakini jambo la pili, tunaporejea katika hii ngome ambayo ni Bwana, tunakuwa tumefungwa katika tumaini katika Kristo Yesu ambaye ni tumaini letu. Tunakuwa tumejikita katika yeye na katika kumjua yeye na kuishi kulingana na maelekezo au neno lake. Na jambo la tatu, Mungu ameahidi, ahadi ya Mungu kwamba nitakurudishia maradufu. Tunapojifunga katika matumaini katika Kristo Yesu na kurudi katika ngome, tumeahidiwa kwamba Bwana ataturudishia maradufu. Anamaanisha nini? Anamaanisha mibaraka tele ambayo Mungu alikuwa ameahidi kwa watu wake. Tunapokuwa watiifu tunafaidi hii mibaraka. Somo la juma hili limezungumzia habari ya namna ambavyo Mungu aliwapatia wana wa Israeli ahadi ya ile nchi na utimizo wake ni kumiliki ile nchi. Ahadi itoka kwa wazee wa imani, lakini wao wakaipokea kiuhalisia, kwa maana waliithi ile nchi, na ilikuwa ni nchi kubwa kuanzia ng'ambo ya Yordani ambapo walikabidhiwa wale makabila mawili na nusu, kabila la Reubeni, Gadi na nusu ya kabila Manase waliithi ng'ambo ya Yordani, lakini makabila haya mengine 9.5 yalirithi upande wa pili wa Yordani. Na Mungu aliwapatia nchi hii kama zawadi kwao, na nchi ni ya Bwana, aliwapatia kama zawadi. Na katika zile nchi ambazo Mungu alikuwa amewapatia, kila kabila ilikuwa na urithi wake, na Mungu aliweka utaratibu huo mzuri kwamba kila kabila ina urithi wake, sababu itakuwa ni changamoto au si jambo ambalo lilikuwa linaruhusiwa kwenye kabila lako, ardhi yako au urithi wako uweze kuuza. Utaratibu ulikuwa umewekwa maalum kwa mtu mwenye changamoto labda ya kiuchumi, afanye taratibu gani ili apate kuweka rehani nchi yake, hatimaye apate kile anachokihitaji. Lakini ninachozungumzia hapa ni kwamba katika yale makabila yote 12 ya Israeli, wale kabila moja la Walawi wao hawakuwa na urithi. Urithi wao ulikuwa ni Bwana, ila walipewa miji kwa ajili ya kuishi. Na katika kabila lao walikuwa na koo tatu: Kohathi, Merari na koo tatu, Kohathi na Merari. Na kabila hizi tatu za koo hizi tatu za hawa Walawi walipewa miji 48 katikati ya wana wa Israeli ili wapate kukaa, lakini kwa ajili ya malisho ya wanyama wao. Na Mungu aliweka utaratibu mzuri kwa ajili ya makabila yote 12 kuwa na sehemu ya kumiliki, na ardhi hii ilikuwa ni ya Bwana. Na kutoka katika urithi huu walipaswa kuwa waaminifu na watiifu kwa sheria na amri za Mungu na katika yale maagano. Wanapoenda tofauti na maagano na torati ya Mungu, hii nchi ya urithi wao Mungu atawatawanya. Kwa Mungu tu ni mwaminifu na anaweka taratibu katika namna anavyotupatia mibaraka, na mibaraka hii anatupatia kwa masharti kwamba tunapokuwa waaminifu katika sheria ya Mungu na torati ya Bwana, tunadumu kufurahia mibaraka ya Bwana katika nchi ya ahadi, nchi ya urithi. Lakini tunapoenda kinyume na sheria ya Mungu, tunatawanya katika tofauti na urithi wetu. Ninachokutia moyo katika sehemu ni kwamba tunapaswa kuwa waaminifu kwa kila jambo katika sheria ya Mungu na torati ya Bwana na kushika maagano yake, ili tuweze kurithi nchi ile ya ahadi ya mbinguni na tuweze kuwa warithi pamoja na Yesu. Asante.
Naam, ninashukuru sana kwa maelezo yenye kina sana kuhusiana na muhtasari wa juma hili. Tunapoendelea kujadili somo hili ambapo tunaangalia warithi wa ahadi, wafungwa wa matumaini. Mwinjilisti Baraka, hii imenikumbusha mbali sana, imenikumbusha Eden. Ukumbuke juma hili tunazungumzia Joshua na tunajaribu kuangalia nchi ya Kanaani, lakini imenikumbusha mbali sana pale Eden. Ukisoma katika Mwanzo 2:15 na 3:17 mpaka 24, tunaangalia pale anguko la hawa wazazi wetu wa kwanza. Kimsingi ile ilikuwa ni nchi ya ahadi kwao pia. Ilikuwa ni eneo lao ambalo walipaswa kuishi kwa kudumu milele. Lakini tunaona walilivunja. Sasa nikiambatanisha na hilo, tukisoma katika kitabu cha Waebrania 6 fungu la 11 na 15, tunarejezwa pale kwamba warithi wa ahadi. Sasa je, ina maana gani kuishi leo kama warithi wa ahadi kama inavyoelezwa sasa katika aya niliyokueleza ya Waebrania 6:11 na 15?
Asante sana ndugu mwongozaji. Ni kweli ukifikiria kuhusu Ibrahim na neno walisi wa ahadi, kuna kitu cha kujifunza hapa. Ukiangalia Waebrania 6 pale kuanzia 11, kuna juhudi ambazo mtu binafsi anatakiwa kuzifanya ambazo hazikutaki kuwa mvivu wakati unasubiria ahadi. Kwa ahadi ipo pale pale, lakini wewe msubiria ahadi una majukumu ya kufanya, kwa sababu haujui ahadi hiyo itatokea lini. Na kwa sababu hiyo tutamuona hapa Ibrahim alikaa miaka mingi sana mpaka ahadi inatokea. Kwa haraka haraka ni zaidi ya miaka 300.
Yeah.
Wengine wamesema mpaka miaka 400 ndo ahadi inatokea. Ahadi hiyo ambayo aliahidiwa zamani na Mungu kwamba nitakupatia nchi na itakuwa urithi wa kwako wewe na watoto wako. Lakini pia hata sisi leo bado tuna ahadi, ahadi kubwa ambayo inasema tutapewa nchi pia. Naenda kuandaa mahali ili nilipo mimi na nyie muwepo. Na mpaka lini Bwana utarudi, tunapenda kuiimba tukifikiria kwamba ni miaka mingi sana, mbona Yesu hajarudi, tuende kwenye nchi ya ahadi. Wakati tunasubiria hiyo ahadi, kuna majukumu ambayo tumepewa ambayo hatutakiwi kuwa wavivu. Natamani nisome kitu hapa kwenye 12 hapa, ameweka kitu kizuri. Waebrania 6:12 anasema hivyo, msio wavivu bali muwe kama wale wanaoamini na wenye uvumilivu watakaopokea yale aliyoyaahidi Mungu. Kwa hiyo sisi wakati tunasubiria pia ahadi wakati huu, tusio wavivu, hatufanyi kazi ya Mungu wala za kiuchumi. Tumekaa tu kizembe tunasubiria Yesu arudi. Hapana, sisi tuchakalike, tufanye kazi kama Mungu anavyotutaka, tuhubiri Injili. Wakati huo huo tunaendelea kusubiria ahadi. Wazee wa imani walikuwa walisi wa zile ahadi pale walipozitimiza. Sisi kama wafuasi wa Kristo tumelisi ahadi zilizo bora zaidi. Ukisoma Waebrania 8:6, zitakazotimizwa ikiwa tutakuwa wafuasi wa hao warithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Hata sisi tuna ahadi mbele yetu, tofauti na ahadi ya wana Israeli ambayo sisi tunatakiwa kufunga kamba na kupambana na dunia hii na uchumi, lakini tukimtegemea Mungu na kuwahubiria watu habari njema ili ile ahadi ya Yesu itimizwe kwetu pia.
Naam, daktari, naona kama una jambo fulani la kuongeza hapa. Nikukaribishe tunapoangazia kipengele cha Eden na Kanaani.
Upo ufanani uliopo kati ya Edeni na Kanaani. Edeni, mwanzoni kabisa mwa uhai, Mungu aliweza kuitoa pasina Adam na Eva hata kuambiwa wanataka wafanye, Mungu anataka wafanye nini katika ile Edeni. Vivyo hivyo kwa Kanaani iliweza kutolewa kwa Israeli kabla hata ya kupewa ile torati ambayo ameweza kuipata. Lakini si hivyo tu, Edeni ilikuwa ni sehemu ya funzo kwa Adam na Hawa, wazazi wetu hawa wa kwanza, kujifunza tabia halisi ya Mungu, tabia ya upendo. Lakini Kanaani ilikuwa sehemu ya mafunzo kwa wana wa Israeli kujifunza tabia ya uaminifu wa Mungu, kwamba aliahidi sasa amewapatia. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Lakini pia utegemezi kwa Mungu. Pale Edeni Mungu kama mruzuku, Mungu kama muumbaji alitaka Adam na Eva wamtegemee, ndio maana akawapa maelekezo. Vivyo hivyo kwa Kanani alitaka wategemee kwamba kwa kuwa ni mwaminifu basi ataweza kuwatendea zaidi na zaidi. Sasa ufanano huo ninapouleta katika maisha yetu ya hivi leo, ni kwa baraka, ni kwa neema tu. Hivyo ulivyo navyo, baraka yoyote unayoipata, kitu chochote kile chema unachokipata katika maisha yako ni kwa neema tu. Sio kwamba ulistahili, sio kwamba umefanya sana sawa sawa, sio kwamba umeishika sheria ya Mungu sana. Hapana, ngoja nikupe mfano, nitakusomea fungu hapa kwamba kwa nini ni kwa neema. Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati, sura ni ya 9 fungu la 4 mpaka la 6. Anasema, usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana nimiliki nchi hii. Adamu haikuwa kwa haki yake, Israeli haikuwa kwa haki yake. Ukiendelea hapo utaona, nimalizie fungu la 6, anasema basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi hii nchi nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana huu taifa lenye shingo ngumu. Mara ngapi Israeli walimkosea Mungu jangwani, lakini wakaendelea kuimiliki ile nchi. Mambo matatu ya kujifunza ninapokuwa nikimalizia kwa habari ya Edeni na Kanani. Jambo la kwanza, haukuwa wema wa Israeli kuipata ile nchi ya ahadi. Vivyo hivyo sio wema wetu ambao utatufanya tustahili tuweze kupewa ahadi. Jambo la pili, kufeli kwa mtu mwingine au kushindwa kuendana na kanuni za Mungu kwa mtu mwingine inaweza ikawa sababu ya wewe kupata. Huenda ni nafasi, huenda ni kazi. Kwani wangapi wanafukuzwa kazi afu mtu fulani anapata kazi? Wangapi wanaugua alafu watu fulani wanapata sehemu ya maisha hayo? Kwa hiyo kuanguka kwa mtu mwingine inaweza ikawa sehemu ya wewe kuweza kupata nafasi au kupata jambo. Na kitu cha mwisho ni kwamba hofu ya Mungu ndio kiongozi na ndio mwongozo thabiti wa maisha yetu. Kwa hofu ya Mungu kwa wale wa Kanani wakaweza kuondoshwa. Hofu ya Israeli kwa Mungu wao ndio akaweza kuirithi ile. Kwa hiyo mwisho kabisa tambua tu ya kwamba sio wema, sio kwamba wewe ni mnyofu sana, kuna mtu fulani alizingua ukaweza kupata nafasi. Yote unayoyaona katika maisha haya yakiwa ni mazuri ni kwa neema na baraka tu, kama ilivyokuwa Edeni na Kanani. Asante.
Naam, ni shukuru Dr. Martin kwa namna ambavyo umeeleza uhusiano bainifu tunasema kati ya Eden na Kanani. Tunaendelea sasa, Mwinjilisti Mgisha, kuendelea zaidi. Tunajifunza kwamba Israeli walipokea ile nchi kama zawadi.
Ndio.
Sasa tukiangalia katika muktadha wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 na Waebrania 11 sura ya 9 mpaka 13, na maana gani kwetu leo kuishi kama wageni na wasafiri, hususa katika ulimwengu huu wa leo, tukizingatia kwamba kuna mji ambao umeandaliwa na Mungu?
Asante. Tunajifunza kwamba wana wa Israeli walipewa nchi ya ahadi kama zawadi. Ni kwa nini tunasema kwamba walipewa kama zawadi? Ukienda kusoma fungu la Kutoka 3:8 anasema hivi: nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Utagundua kwamba Mungu ndiye anawapa ahadi ya kwamba mimi ndiye nitakayewatoa katika nchi ya Misri, nikisha kuwatoa mimi nitakwenda kuwapa nchi ambayo nchi ni ya Kanani. Tunaona kwamba Mungu yeye ndiye mtendaji kwa swala la kuwatoa Misri, na yeye ndiye anayewapa nchi ya ahadi. Wana wa Israeli hakuna jambo lolote walilofanya ambalo liliwastahili wao kupewa nchi ya ahadi ama kukaa katika nchi ya ahadi, kama ambavyo ameeleza Dr. Madu kwamba walipewa ile nchi kwa neema. Sasa tunajifunza ya kwamba ile ni zawadi ambayo Mungu aliwapa, hawakustahili chochote kupata ile nchi ya ahadi. Mwenyezi Mungu ndiye aliyewapa kama zawadi. Na sasa walivyopewa kama zawadi, Mwenyezi Mungu aliwapa masharti ya kuendelea kuishi. Unaweza ukajiuliza, Kama Mungu aliwapa kama zawadi, ni kwa nini tena anawapa masharti wakati ashawapa zawadi? Ukienda kusoma katika kitabu cha Zaburi ya 24 na aya ya kwanza anasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Unagundua kwamba Mungu ndiye mmiliki mkuu wa dunia na vyote vijazavyo, na hiyo hati ya umiliki hajawahi kumpa yeyote. Wote ambao wanaishi duniani na kujiita wamiliki sio wamiliki, ila ni wapangaji ambao wanakaa pale, wamepewa hati ya muda ya kukaa katika eneo hilo. Wakati wao ukiisha, wanaondoka, wanapewa watu wengine. Hakuna mtu anamiliki kitu duniani. Vyote vimeandikwa katika umiliki wa Mungu, ila Mungu ndiye anayetupa kama zawadi ili tuvitumie kwa muda. Sasa hapa ndipo tunakuja kuipata maana halisi ya kwa nini wana wa Israeli walipaswa kuishi kwa kufuata masharti, kwa sababu walikuwa wamepangishwa katika nchi ya Kanaani. Ili waendelee kudumu katika eneo lile, walihitaji kuendelea kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu anayowapatia. Pindi ambapo wangeamua kwenda kinyume na maelekezo ambayo Mungu alikuwa amewapa, walikuwa wanapoteza hadhi ya kuendelea kumiliki ile zawadi, na hapo wangeendelea tena kuwa watumwa katika nchi za wale watu ambao sio waabudu Mungu. Na ndipo tunapokuja kusoma lile fungu la Petro wa kwanza 2:1, anasema kwamba wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Unajua habari hii inanena na mimi na wewe ambao tunaishi duniani, tunamiliki labda ni nyumba, gari, viwanja na nini. Tumejaribu kufikiria ya kwamba vile vitu tumevimiliki milele, kwamba ni vya kwetu milele. La hasha. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Sisi ambao tunaonekana tunavimiliki kwa sasa sio wamiliki halisi, ila ni wapangishaji. Sisi ni wapangaji. Mungu ametupangisha kwa muda katika eneo hilo. Kwa hiyo ndiyo sababu sisi tunaitwa mawakili. Tunaitwa mawakili kwa sababu Mungu ametupa kusimamia vile vitu ambavyo anavimiliki yeye, na anatukumbusha kwamba tunapoishi katika hili pango tulilopangishwa, tuishi tukifuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kwani tunapoacha kufuata maelekezo yake tunapoteza haki ya kuwa wamiliki na Mungu atatunyang'anya. Na unajua fungu jingine ambalo linatueleza vizuri jambo hili ni Waebrania 11 aya ya 9 mpaka 13, anasema kwamba kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi siyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Hapo tunazungumzia habari ya baba yetu wa imani ambaye alikaa katika nchi ya ahadi akijua, akikaa anafahamu kabisa ya kwamba yeye pale ni mpitaji, na kwa kufahamu hilo inatukumbusha kwamba tunabidi tuishi tukifuata maelekezo ya yule mmiliki wa kudumu. Anasema kwamba maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wengi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijapokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Habari njema ni kwamba sisi ni wageni na wasafiri katika hii nchi. Hakuna ambaye amefika. Haijalishi unamiliki nini, vyote ni vya Mungu. Ujumbe kutoka katika kitabu hiki cha Yoshua ni kutueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu ameandaa mji ambao mwenye kuujenga sio mwanadamu, ambao wale ambao watamuamini watapata nafasi ya kuurithi. Wito wangu kwako ni kwamba usiishi katika dunia ukapoteza dunia, ukapoteza pia na haki ya kuwa mrithi katika ule mji Mungu aliouandaa.
Mpokee Yesu Kristo leo ukapate kuwa miongoni mwa wale warithi watakaoirithi ile nchi ya ahadi ambayo Yesu ametuandalia, wale ambao watashinda dhambi na ambao atawachukua kwenda mbinguni Yesu atakaporudi. Mungu akubariki.
Naam, na nashukuru kwa maelezo yenye kina pia kutoka kwa mwinjilisti Mgisha. Baraka, kuna changamoto kidogo nimeipata hapo, hususa kwenye masuala ya kumiliki. Hawa watu inaonekana walipewa tu kama zawadi. Kwa leo vipi? Maana naona kuna sheria wanasema bwana hao wamevamia ardhi, wamefanyaje? Unazungumziaje ukihusianisha na nchi kama zawadi?
Naam, shukrani. Utasikia umeingilia ardhi ya serikali.
Naam.
Wakati ulijenga wewe na babu zako na makaburi pale. Kuna kitu nataka tuelewane ili watu waelewe. Principle ya kutokuwa wamiliki ambayo tunaitumia kama wanadamu saizi ni ile ile ya Mungu. Mzungumzaji ameelezea kwamba Mungu ndiye mmiliki mkuu wa nini? Wa hii ardhi, maana yake dunia nzima na vyote vilivyomo.
Yes.
Lakini pia kwenye sheria zetu za nchi, mfano nikitolea Tanzania, ukisoma ile sheria ya mwaka 1999 ya namba 4 ibara ndogo ya kwanza ambayo inasema ardhi ni mali ya umma, lakini inamilikiwa na rais. Aha, kwa niaba ya wananchi wote. Aha, kumbe wewe ambaye una ardhi hapo, wewe sio mmiliki wa hiyo ardhi. Ulichofanyiwa wewe umepewa kuitumia, lakini ina ukomo. Kuna siku ikifika serikali inakuja inaweza ikachukua hiyo ardhi, kwa sababu mwenye ardhi hiyo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda ambao anakuwepo. Lakini pia unaweza ukapewa hati, ya kijijini au tunasema hati ya kimila, lakini pia ukapewa hati ya kisheria, granted right. Lakini pia hiyo hati ya kisheria huwa inakuwa na muda. Yaani hati yako hiyo ya nyumba au ya kiwanja ina miaka 33 mpaka miaka 99 kwa Tanzania. Lakini tuna nchi za magharibi kama Australia au United Kingdom, wenyewe wana aina zao pia za umiliki. Kwa hiyo utagundua kwamba hata sisi bado hatumiliki mpaka utapopewa haki ya kuitwa freehold. Hiyo freehold maana yake serikali bado inaimiliki ardhi yako, lakini wewe ni mmiliki ambaye hauna kikomo. Maana yake ukija Tanzania ni miaka 33 mpaka 99, wakati Australia freehold ni mwaka mmoja, haina kikomo, ingawa mmiliki mkuu bado ni nani? Ni serikali. Kwa hii tu inatuashiria kwamba tusiweke hazina hapa duniani, hazina yetu hiyo wapi? Mbinguni. Kwa sababu wenye ardhi muda wowote, either una lease holding au una free holding, wewe bado utakuja kunyang'anywa ardhi yako na chochote ambacho unakimiliki, kwa sababu umiliki sio wetu sisi tu tumepewa kuvitumia, na muda ukifika mwenye nacho atakichukua. Sasa kabla huyu wa duniani hajakichukua, sisi tujipeleke mapema kwa Mungu na tuwekeze huko, ili hata vikichukuliwa vya duniani bado tuna urithi wetu mbinguni. Asante.
Daktari Martin, naona bado una jambo fulani unataka kuongezea baada ya mchambuzi Baraka kueleza kwa kina namna ambavyo sheria pia na utaratibu tunaotumia hautofautiani sana na ile kanuni ya mbinguni. Karibu sana.
Asante, nawashukuru wachambuzi wote waliotangulia kwa kueleza kinaganaga. Naomba nitegue mtego mdogo uliopo hapa, nchi kama zawadi. Zawadi, upendo wa bure kabisa. Sasa kwa nini tena tushike sheria? Kwa nini maagizo? Mungu alitoa maagizo. Popote pale ambapo upendo wa Mungu upo, alioutoa bila malipo, bila kufanya chochote, huwa ana namna ambayo zawadi hiyo inabidi itembee, na ndiyo maana aliwataka watende kanuni. Kwa hiyo uzima ambao tumeahidiwa sisi ili tuupate, ndio maana inabidi tutii maagizo. Sio kwamba kwa kutii ndo tutaingia, hapana. Ngoja nikupe kitu kidogo, Mambo ya Walawi 20 fungu la 22. Maagizo husaidia tuendane na zawadi ambayo tumepewa. Linasema hivi: basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike. Waliambiwa waliopewa nchi kama zawadi. Kwa hiyo baraka tunazozipata, ahadi tunazozipata za Mungu maishani mwetu, tusipozipokea Na mapokeo haya, mtu yeyote timamu anayepokea zawadi lazima ashukuru, na kwa kushukuru kwetu ndiko kwa kushika sheria na maagizo ya Mungu. Nje na hapo, zawadi hiyo itakuwa ni bure. Nimalizie kwa mfano huu mdogo. Mpendwa ambaye unatufuatilia hapa, ikiwa umepewa gari kama zawadi, usipotia mafuta stahiki, ikiwa ni gari ya petroli wewe ukatia diesel, mwisho wa siku ile zawadi ni kazi bure. Usipoitunza ile gari inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo zawadi zote za Mungu alizotupatia kwa maagizo yake, ndipo tunazidi kushukuru kwa kuweza kuzipata na kuzitumia maishani.
Nashukuru kwa maelezo makini kabisa. Tunaendelea na somo letu mpenzi mtazamaji, tuko katika somo la 9. Elda Masaka, tunasoma katika Yoshua 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
No.
Tunaona ingawa nchi ya Kanaani ilikuwa zawadi kutoka kwa Mungu kwa Wanaisraeli, lakini kuna changamoto kadhaa ambazo walizipitia. Unazungumziaje ukihusianisha na maisha yetu leo, changamoto walizozipitia, kwamba unaweza ukapewa kitu kama zawadi, lakini kumbe kuna wajibu fulani wa kufanya, na kwenye kufanya huo wajibu ukakutana na changamoto?
Ni kweli kabisa, nchi ilikuwa ni zawadi, lakini changamoto ilikuwepo pia. Hata katika maisha yetu leo tunaweza tukapata kitu kama zawadi, lakini kutakuwa na changamoto pia katika hiyo zawadi uliyopewa. Tunapoangalia katika sehemu hii kwenye kitabu cha Yoshua 13, Yoshua ameshakuwa mtu mzima, amekuwa mzee sana, na sasa wazee wanamwendea kwamba wewe umeshakuwa mzee, lakini kuna nchi ambazo bado hatujazimiliki. Na mojawapo ya nchi ambazo walikuwa hawajazimiliki mataifa yale ya Wafilisti ambayo yalikuwa yanamilikiwa na mashehe watano. Mashehe maana yake ni wazee watano. Na mojawapo ya hiyo miji ambayo ilikuwa inamilikiwa na hao wazee watano wa Wafilisti kulikuwa na mji wa Ekroni, kulikuwa na wa Gaza, Ashdodi, wa Ashkeloni na Wagiti na Waekroni. Katika miji hii mikubwa ilikuwa na ngome imara sana, na maandiko yanasema wazi kwamba kwa uimara wa hizi ngome za hii miji ya Wakanani, kwa hawa Wanaisraeli ambao wamekaa katika nchi ya utumwa muda mrefu sana, hawakuwa na mbinu za kijeshi wala uwezo wa kivita wa kuishinda hii miji na kuimiliki. Maana hata wale ambao walikuwa wakiwatawala wale wa Misri ambao walikuwa ni mabwana wa wana wa Israeli kipindi hicho, lilikuwa ni jeshi ambalo lilikuwa ni imara sana, lakini halikuweza kutoa ile miji ya Wafilisti au ya Wakanani. Kuonyesha kwamba ile miji ilikuwa ni miji ambayo ni imara yenye uwezo mkubwa wa kijeshi, lakini ngome zake zilikuwa haziingiliki. Kwa hiyo katika kutoa hii miji, changamoto yake ilikuwa ni hivyo kwamba ilikuwa ni ngumu wao kuitoa hii miji, lakini kupitia uwezo wa Mungu na neema yake ndio Mungu aliwapatia hii miji. Kwa walitegemea neema ya Mungu, walitegemea uwezo wake ili kuwamilikisha hii miji. Hata pia katika maisha yetu leo tunapojifunza habari za wokovu wa maisha yetu ya kiroho, hatupati kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu. Kitabu cha Efeso sura ya 2 aya 8 hadi ya 10 inazungumza wazi kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hii imani haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Kwa ni neema ya Mungu pekee ndio iliwamilikisha hii nchi yenye miji mikubwa, ngome imara, jeshi imara. Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo kwa kumtegemea Mungu ndipo ambapo walishinda haya mataifa makubwa na kumiliki hii nchi ya ahadi. Kwa kuna changamoto pia waliipitia katika kuyashinda haya mataifa, si kwa uwezo wao, kwa nguvu zao. Tunajifunza hapa kupitia maisha yetu ya kiroho leo kwamba Mungu ametupatia urithi wa nchi ya ahadi, yani nchi ya Kanaani ya mbinguni, na hatuwezi kuirithi kwa nguvu zetu na kwa uwezo wetu, isipokuwa kwa neema yake Kristo tunapokubali kujisalimisha kwake ili atupatie nchi ya ahadi. Lakini tunapokubali kutii maelekezo, maagizo, sheria, amri na maagano yake, ndipo tunaweza kurithi nchi ya ahadi. Lakini katika kurithi nchi ya ahadi kuna changamoto, maana tunasafiri katika ulimwengu huu na kumbana na mengi katika maisha haya. Ili tuweze kushinda changamoto za maisha haya, tunahitaji kumtegemea Mungu atuongoze, atushike mkono ili tushinda majaribu, hatimaye tuweze kuwarithi katika ile nchi ya ahadi ambayo Mungu ametupatia. Kwa katika kila maisha ya kiroho kuna changamoto ambazo tunazipitia, lakini Mungu ametupatia ahadi yenye matumaini kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 10 aya 13 kwamba jaribu halikuwapata isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Pamoja na ile jaribu, Mungu anaweka mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema, anaruhusu majaribu tupate, lakini majaribu ambayo tunaweza tukayastahimili au kuyashinda kupitia neema na uwezo wake. Asante.
Naam, ndugu Mgisha, ni vipi Wakristo leo tunakutana na changamoto zinazofanana na zile za kuimiliki nchi ya ahadi? Wakati huo huo tunajifunza nini kuhusu neema na wajibu?
Asante. Wakati nasoma hichi kipengele, kuna sentensi moja natamani pia nisome ili mtazamaji aweze kuipata. Nasema kwamba tumepewa zawadi ya ajabu, lakini ni jambo tunaloweza kulipoteza kama hatutakuwa waangalifu. Yaani kwamba tumepewa wokovu kwa neema, lakini kama hatutakuwa waangalifu tunaweza kuipoteza. Tunaanza kujenga msingi kwamba kama alivyoeleza mzee wangu Mzee Masaka, baada ya kuwa amepewa ile eneo na Yoshua alikuwa ni mzee sana, manake walipewa maelekezo ya nini wanapaswa kufanya. Lengo la kupewa maelekezo ni ili wajitakase, waendelee kukaa kwa usalama katika ile nchi, na kupuuza yale maelekezo kungeweza kuwapelekea kwa urahisi sana kuondoka katika njia na kufikia kupoteza ile zawadi waliokuwa wamepewa. Na unaona kwamba kitabu cha Wafilipi 2:12 nasema kwamba basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi hata mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Yoshua ni mzee, anaondoka duniani, si ndio? Anawaacha sasa. Anapowaacha, miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ni shauku yake ni kwamba ule utii waliokuwa nao kipindi Yoshua akiwa kiongozi wao uendelee kuwepo, na huo utii uwasaidie kuendelea kufanya matendo yatakayozidi kuwatakasa kila siku, ili waendelee kufaa kuimiliki ile zawadi waliopewa na Mungu. Na katika maisha yetu ya Kristo leo tunatambua kwamba kubatizwa na kuingia kanisani hakutakufanya uendelee kubaki katika ile haki ya wokovu kama hautakuwa na mchakato wa kuendelea kujitakasa kila siku. Ni kweli unaweza kuwa umeutambua ukweli na unaufahamu, lakini kama hautakuwa na mchakato wa kuendelea kujitakasa kila siku kwa kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa kuungama dhambi zako na kutubu, kwa kuendelea kujifunza, unaweza ukafika wakati ambapo ile nuru iliyoko ndani yako inaweza kuzimika ghafla na ukajikuta ya kwamba ni kweli ulipewa neema ya wokovu, lakini sasa unaipoteza. Wito wangu kwako ni kwamba mchakato wa kujitakasa usiishie tu pale ambapo ulibatizwa na kuwa Mwadventista Msabato ama kuwa Mkristo. Ni mchakato wa kila siku mpaka safari yako itakapokuwa imekoma hapa duniani au Yesu atakaporudi, ili uwe mwangalifu usije ukaipoteza nafasi ya wokovu wakati ulikwisha kuipata tayari. Huo ndio wito wangu katika somo hili ambalo linatusisitiza ya kwamba tuendelee kujitakasa. Asante.
Naam, asante kwa michango hiyo wachambuzi, na natamani kwa wasaa huu tupate mapumziko kidogo, alafu tutarudi baada ya sekunde kadhaa.
BW Media, stay informed.
Na mpenzi mtazamaji, niendelee kukukaribisha tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tuko katika somo la 9 na niendelee kuwakaribisha wachambuzi ambao tunaendelea kujadili pamoja katika somo la juma hili. Karibuni sana. Tunapojongea kwenda mbele zaidi, Mwinjilisti Baraka, tunaona sasa tuko katika kipengele cha Jubilee. Unazungumziaje Jubilee? Ni nini na kwa nini iadhimishwe na iliadhimishwaje? Na leo katika maisha yetu Jubilee tunaiadhimisha vipi? Karibu.
Naam, asante sana kwa kunikaribisha. Kuna neno Jubilee hapa tunakutana nalo. Wakati nasoma hii neno Jubilee nikawaza kama ni karakana au kupeleka kitu service, kwenda kukifanyia marekebisho au kwenda kukiboresha zaidi. Lakini kwa muktadha wa Kiebrania zamani, Jubilee ilikuwa ni neno ambalo linatokana na Yobel. Yobel wakimaanisha pembe za kondoo dume, ambayo hiyo pembe ilikuwa inatumika kutengenezea baragumu.
au tarumbeta. Na kwa nini waliita Jubilee? Jubilee kwa mantiki nyingine ilikuwa ikimaanisha miaka 50. Miaka 50 ya nini? Mungu aliwapatia maelekezo wana wa Israeli. Na maelekezo yao utasoma vizuri pale katika kitabu cha Mambo ya Walawi 25. Utapata maelekezo vizuri kabisa Mungu aliyoyatoa. La kwanza ilikuwa ni kwamba kila mwaka wa saba utakuwa mwaka wa nini? Wa pumziko au sabato. Kwa nini alifanya hivyo? Ilikuwa ni kuruhusu sasa ardhi ipumzike, iache kufanya shughuli za uzalishaji, ijirekebishe. Kama tungekuwa kwenye biology tungesema wale microorgan wazaliwe wengi ili warutubishe nini? Ardhi. Alafu miaka 6 inayokuja tena wafanye kazi. Lakini haikuishia hapo tu. Mungu akawaambia baada ya miaka 7 mara 7, tukimaanisha 49, mwezi wa 7 baada ya kufanya ile sikukuu ya upatanisho, wana wa Israeli mwaka wa 50 utapofika, huu mwaka mzima utakuwa mwaka wa nini? Wa Jubilee. Maana yake ni nini? Watapumzika. Watapumzika dhidi ya nini? Moja, wataacha kulima. Wataacha kulima, ehe. La pili, kama kulikuwa kuna watumwa katikati yao, watumwa watatakiwa kuachiwa huru. Lakini haijaishia hapo, anaendelea kwa kusema kama pia kuna ardhi mtu maskini aliiuza kwa mtu tajiri, na ndani ya miaka 49 huyo mtu aliimiliki. Huu ni muda sahihi sasa wa kuirudisha ile ardhi kwa nani? Kwa muhusika. Kwa nini Mungu alikuwa anafanya hivyo? Kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza tukajifunza hapa. La kwanza ambalo mimi najifunza kutoka katika hili neno Jubilee ni kwamba uhuru kwa mtumwa. Utasoma Mambo ya Lawi 25:39 mpaka 41, inaelezea kwamba watumwa wote ambao walikuwa wameuzwa ndani ya miaka 49, unapofika mwaka wa Jubilee walitakiwa warudishiwe amani yao. Maana Mungu ni pendo na alikuwa hapendi kati ya watu kuwe na watumwa. Lakini Mungu hakuishia hapo tu, akawataka pia kuwe na pumziko la ardhi. Kwa nini? Mambo ya Lawi 25:11 kwamba hiyo ardhi ambayo mliilima ndani ya miaka 49, ambayo tulikuwa tunapumzika miaka kila mwaka wa saba na wa saba, basi huu mwaka tutapumzika pia mwaka mzima, kuiacha na yenyewe imee ipate rutuba tena. Na ukisoma pale kwenye fungu la 11 mpaka 12 anasema msipogolee hata mizabibu yenu. Lakini pia anaendelea kwa kusema wanyama mwitu pia wataishi karibu na nyie. Maana yake hakuna shughuli yoyote, lakini katikati yenu kama kuna mtu ambaye si tajiri apewe chakula, lakini kama kuna mtu mgeni akiingia katika mji wenu naye mtamhudumia kwa nini? Kwa chakula. Na umuhimu wake ulikuwa ni nini kiroho? Umuhimu wake kiroho pia ni kwamba Mungu anapenda watu wawe sawa. Ule mwaka wa 50, kumbuka, kama ulikuwa umeuza ardhi yako unarudishiwa. Kama watu walikuwa matajiri, Mungu analeta usawa. Kusiwe na tajiri wala maskini, wote wawe sawa. Kila mtu awe na uwezo wa kumiliki kile Mungu ambacho alimpatia kama zawadi. Hata sisi Mungu anatamani tuishi hivyo. Tuishi kwa kumiliki, lakini sio kumiliki kuwazidi wengine ambao tunaishi nao kuwa maskini. Tuwaweke kwenye usawa, tuwapatie vile vitu ambavyo Mungu ametubariki, kama wageni, kama wenyeji, kama maskini, wote tuwasaidie. Lakini pia uhusiano wetu na Mungu unatakiwa udumishwe. Tukumbuke tu kwamba mwisho wa siku tuna Jubilee kubwa ambayo tunaisubiria ya Yesu Kristo. Na hii Jubilee Yesu mwenyewe alisema kwenye Luka 4:18 kwamba Roho ya Bwana i juu yangu kuhubiri mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akisema mwaka wa Bwana alikuwa akimaanisha Jubilee. Na hiyo Jubilee ndiyo ambayo tunaitangaza hata leo kwamba sisi ambao tupo kwenye hii dunia ambayo hatumiliki ardhi na tupo kama watumwa wa dhambi, ipo siku tutaachwa huru. Ipo siku na sisi tutapewa umiliki wa kumiliki ardhi. Ipo siku tukienda mbinguni wote tutakuwa sawa, hakutakuwa na maskini wala tajiri, hakutakuwa na mtumwa wala bwana. Kwa Jubilee yetu ambayo tunaisubiria hapa ni Jubilee ya kwenda mbinguni kufurahi na nani? Na Yesu Kristo. Na Mungu anatamani sana wakati tupo duniani, kwenye hii dunia yenye shida na dhiki na taabu, tuwe na akili ya kukumbuka kwamba Yesu Kristo ndiye ondoleo la dhambi, ndiye anayetupatia umiliki mpya na ndiye ambaye anatukomboa kutoka katika huu utumwa. Kwa hiyo Jubilee itapofika, mimi na wewe tuwe kati ya watu ambao tutapuliza baragumu kwa kuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo kwamba tumekombolewa dhidi ya utumwa. Asante.
Nashukuru kwa uchambuzi makini kutoka kwa Mwinjilisti Baraka. Mwinjilisti Mgisha, bado natamani hili swala tuliweke katika uhalisia wetu leo.
Ndio.
Jubilee kwa maelezo ya mchambuzi aliyepita ni swala zuri sana, na kipindi cha wana wa Israeli lilikuwa zuri, lilikuwa inaondoa ukandamizaji, kuweka usawa.
Ndio.
Tumejifunza katika mada zilizopita kwamba tunaishi kama warithi lakini wapitaji. Sasa katika maisha yetu leo tukiweka katika uhalisia, Jubilee tunaweza tukafanyaje katika maisha yetu ili na sisi tuweze kuondokana na hizi hali za kuwa kukandamizwa baadhi ya watu, kutokuwa na usawa katika jamii? Maana tunaishi katika ulimwengu ambao hauna haki. Tunaweza tukatumia mbinu zipi tukihusianisha na hii waliotumia kipindi kile cha Jubilee?
Asante. Awali ya yote, Jubilee ni sikukuu ambayo tunapaswa kuendelea pia kuikumbuka, kwa sababu tutakapoendelea kuiadhimisha itatusaidia kutambua kwamba sisi wote ni sawa. Yako baadhi ya mambo ambayo tunafanya kama Waadventista wa Sabato ambayo yanatukumbusha kwamba sisi wote ni sawa. Kwa mfano, katika meza ya Bwana huwa tunaoshana miguu. Kule kuoshana miguu pasipo kujali nani anamuosha nani inatuonesha kwamba sisi wote ni sawa, kwa sababu hiyo desturi ilikuwa ni desturi ya watumwa ndio wanawaosha mabwana zao. Sasa mnapooshana miguu inaonyesha kwamba yote mpo sawa. Sasa Jubilee pia inapaswa kuwa ni miongoni mwa sikukuu ambazo tunaziazimisha kama Waadventista wa Sabato. Itakapofika kipindi hicho, wale wote ambao wanaona kwamba wao ni wamiliki ama ni watu ambao ni wanamiliki watumwa, ni vizuri nao kuwa na desturi ya kuwaachia huru watumwa wao ili wawe huru. Lakini pia unaweza ukawa pale nyumbani una house girl ambaye umefanya naye kazi kwa muda. Inapofika wakati kama huo, ni vizuri kumwachia awe huru, ni kumkumbusha pia kwamba yeye sio licha ya kuwa ni mtumwa aidha kwa kujitakia ama kwa kutokutaka, lakini bado ana haki sawa na wewe unayemmiliki. Lakini pia tuko sisi ambao unakuta mtu ana watumishi wake ambao wanafanya kazi shambani au nini, wale ukifika mwaka wa Jubilee ni vizuri pia wapewe uhuru ili wafike kwa waweze kugundua ya kwamba licha ya kuwa tunafanya kazi hapa kama watumwa, lakini bado tuna haki ya kuwa sawa na huyu ambaye anatumiliki sisi. Sisi wote duniani ni sawa na mbele ya Mungu sisi wote ni sawa. Kwa hiyo Jubilee iendelee kutukumbusha katika maisha yetu ya kwamba hizi ranks za kupeana kwamba huyu ni mtumwa, huyu ni mmiliki, huyu nani, ni kwa sababu ya dunia, lakini tukirudi kwa Mwenyezi Mungu huwa wote tunakuwa sawa. Asante.
Naam, asante Mwinjilisti Mgisha. Nilikuwa na tafakari kidogo, nikaona kwamba hata kipindi cha makambi pia ni wakati ambao kwa sisi tunatazamia kuwa na urejeshwaji, ambapo hata watu kama wanawatumwa wanapaswa kuachia katika zile siku 7 waweze kujumuika katika sikukuu zile za vibanda. Tunaendelea Mwinjilisti Masaka, na tukisoma tunaona urejesho wa Waisraeli kutoka Babeli. Na tunarejeshwaje leo kabla ya kurudi kwa Kristo? Natamani uelezee kidogo hapo ili tupate undani hasa wa namna nchi inavyorejeshwa. Karibu.
Nchi yarejeshwa. Mungu alikuwa amewapatia Waisraeli nchi kama zawadi, na nchi ni ya kwake yeye mwenyewe Bwana. Lakini pale ambapo walikuwa waaminifu katika kushika torati ya Bwana, pale ambapo wanakuwa watiifu katika sheria ya Bwana na hukumu zake. Wakati fulani ambapo Waisraeli waliishi katika nchi ya Kanaani miaka mingi, waliishi katika uaminifu, lakini baadaye wakajisahau, wakaanza kuvunja maagano ya Mungu, kuvunja torati ya Bwana na sheria na hukumu zake, hadi kafikia mahali fulani Mungu akaruhusu mataifa ya nje yaweze kuwachukua kama watumwa. Hapa tunazungumzia taifa la kaskazini, taifa lile la Babeli ambalo lilikuja kuwachukua kama watumwa. Na Tunajua kipindi kile kilikuwa kipindi ambapo kilikuwa ni utawala wa wafalme, na mfalme mmoja wapo alikuwa ni mfalme Hezekia ambaye alitawala katika Yuda, na wakati fulani aliugua na akawa ametoa ombi fulani baada ya kupokea ujumbe kutoka kwa nabii Isaya kwamba atakufa, lakini alitoa ombi fulani na Mungu akampatia muda mwingine tena wa kuishi kama bonus. Na alitoa ishara fulani ambayo iliwafanya wale wa mataifa mengine washangae, maana hali ya mazingira ya asili ilibadilika, na ikabidi watafute kwamba kwa nini hali ya mazingira ya asili yamebadilika. Kagundua kwamba kumbe kuna Mungu wa Israeli ambaye alitoa ishara hiyo kipindi cha mfalme Hezekia. Na wakaja wajumbe kutoka katika taifa la Babeli kuja kuangalia, kumsalimia huyu mfalme, na yeye badala ya kumtukuza Mungu kwamba ndiye aliyempatia uponyaji, akawaonyesha zile miliki ambazo alikuwa na miliki, fahari yake yote. Ndipo jimbo lilipotoka kwa nabii kwamba zile miliki zote ambazo ameonyesha zitakwenda katika mfalme ule wa Babeli. Na Mungu alitoa maelekezo kwamba mfalme wa Babeli utawachukua kwa sababu hawakuwa waaminifu kwa maagano ya Mungu, walivunja sheria na hukumu zake, kama Mungu aliamuru kupitia kwa mtumishi wake Musa kwamba endapo watakuwa waaminifu watakaa katika ile nchi ambayo amepewa kama zawadi, lakini kama hawatakuwa waaminifu watachukuliwa kama utumwa na watakuwa mateka katika nchi ambazo ni za kigeni. Na maandiko yalitimia, wakaenda katika nchi ya Babeli miaka 70, wakikaa kule kama watumwa, na walitiwa moyo kwamba waende kule wakawe waaminifu, wakatumike vizuri, na baada ya miaka 70 watarudi, Mungu atawarejesha kama ahadi yake ilivyo. Kwa Mungu ni mwaminifu katika maagizo na maelekezo yake, kwamba endapo mtakuwa waaminifu katika kule kuchukua utumwa kwenu, Mungu atawarejesha upya katika nchi yenu ya miliki yenu ambayo Mungu aliwapatia hapo awali. Tunachojifunza nini kupitia katika urejeshwaji? Mungu ametupatia nafasi katika maisha yetu, katika nchi hii tunayoishi, na ametupatia nafasi pia katika nchi ile ya ahadi ambayo tunatazamia kwenda, maana matumaini yetu yote katika maisha tunayoishi hapa duniani ni kumiliki ile nchi ya ahadi ambayo jicho halijapata kuyaona wala masikio hayajapata kuyasikia mambo ambayo Mungu amewaahidia wale wampendao. Ndio matumaini yetu makubwa kurithi ile nchi ya ahadi ambayo nabii Ufunuo sura ya 21 imeeleza nchi ya ahadi kwamba Yohana alionyeshwa katika njozi, akaona mbingu mpya na nchi mpya, akaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya kushuka kutoka kwa mbinguni kwa Mungu. Nchi hii ni ahadi ambayo Mungu ameahidi kwa wale wote watakaokuwa waaminifu kushika sheria, maagizo, hukumu na maagano ya Bwana. Kwa nini tunatiwa moyo kushika maagizo ya Bwana? Kwa sababu Mungu anawapenda wale ambao wanaokuwa waaminifu kwake na amewapatia ahadi hiyo. Na kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14, hii ni ahadi ya Yesu kabla ya kupaa kwenda mbinguni. Alisema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu ni makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Aenda kuandalia mahali kwa maana ya nchi mpya, mbingu mpya na nchi mpya, nchi ambayo tutairithi katika makao ya milele, ambayo tutarejeshwa kuwa katika maisha yetu. Ile Eden iliyopotea itarejeshwa upya kwetu ikiwa na uzuri wa ajabu ambayo Mungu alikuwa amekusudia tuishi katika Eden maisha, katika maisha ya umilele. Lakini baada ya dhambi Eden ikatoweka, lakini itarejeshwa upya katika maisha yale ya umilele. Kwa tunafurahia kuishi katika maisha ya umilele tukianza maonjo sasa kwa kuonyesha uaminifu wetu kwa Mungu, kwa sheria na maagizo yake, na kuishi kwa neema ambayo Kristo ametupatia bure, tuishi katika matumaini. Lakini Tito sura ya 2 aya 13 anazungumzia habari ya ahadi ya pekee ya kuja kwa Yesu mara ya pili, kwamba tukitazamia tumaini lenye baraka. Tumaini lenye baraka ni tumaini la kuja kwa Yesu mara ya pili, ambaye ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tumaini letu hili ni tumaini la kila mmoja wetu, kwa wale ambao wanaamini katika Kristo Yesu na wanataraja katika kungojea ili tumaini la ufufuo wa kwanza na tumaini la kuishi milele katika mbingu mpya na nchi mpya. Nikutie moyo mtu ambaye unaangalia kipindi hiki kwamba Mungu anatupatia nafasi ya pili katika maisha ya umilele, na tunapaswa tusikie sauti ya Mungu na kuitii na kuwa waaminifu kwake. Asante.
Daktari Madu, tunaelekea mwishoni sasa katika somo letu la 9 ambalo tunazungumza kimsingi warithi wa ahadi, wafungwa wa matumaini.
Naam. Naam. Watumaini.
Ni somo ambalo limekuwa zuri sana. Wewe mtazamo wako mpenzi mtazamaji, anatoka na jambo gani katika somo hili?
Sana. Naam, asante. Warithi wa ahadi. Mtazamaji anayetutazama, yeye ni mrithi wa ahadi. Hiyo ni kwa mujibu wa kitabu cha Warumi ile sura ya 8. Ameeleza hapo fungu ni la 14 na kuendelea mpaka 17 kwamba katika Roho, katika Kristo ambaye tunalia Aba, tu warithi wa ile ahadi. Alafu jambo la pili, wafungwa wa matumaini. Kuna maneno mawili hapa tofauti. Tofautisha kati ya mfungwa na mtumwa. Mfungwa wa tumaini ni yule ambaye shida, mateso na changamoto havimtoi katika tumaini alilo nalo katika Kristo Yesu. Lakini mtumwa ni yule ambaye amefungwa, hawezi kuchomoka katika vifungo vya ulimwengu huu. Kwa Yesu wewe ni mfungwa wa tumaini, ila unapokuwa kwa shetani katika ulimwengu unakuwa mtumwa. Warumi hiyo hiyo sura ya 8 kuanzia ile aya ya 35 na kuendelea mpaka 39 ndipo anaeleza ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu. Hawa ndio wafungwa wa tumaini. Je, ni shida? Anaoanisha hapo, lakini mwisho wa siku anasema hapana, katika yeye tunashinda na kushinda zaidi, kwani ameweza kutushindia. Mwisho kabisa, mtazamaji unayetufuatilia, hebu tuthamini basi urithi huu tuliopewa katika Kristo Yesu. Hebu basi na tuweze kujipa tumaini. Tutazame zaidi tumaini, tusitazame shida, tusitazame ugumu, tusitazame changamoto, bali tumtazame zaidi Kristo Yesu mwenyewe. Asante.
Nawashukuru sana wachambuzi ambao kimsingi mmejitahidi kutuainishia baadhi ya mambo kichambuzi zaidi kuhusiana na warithi wa ahadi lakini wafungwa wa matumaini. Hivi ndivyo tunavyoelekea mwishoni kabisa, mpenzi mtazamaji wa somo la juma hili. Tulikuwa na wachambuzi nguli, wachambuzi makini ambao tumekuwa nao kila juma tukikuletea masomo haya. Nikukaribishe uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Vile vile usiache kutufuatilia. Tunafahamu mnatufuatilia kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Tunawakaribisha muendelee kutufuatilia hivyo hivyo. Daktari Madu, tunaomba utuongoze kwa ombi la mwisho kabisa tunapokuwa tukiwaaga wapenzi watazamaji.
Naam. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa namna ya pekee umetuwezesha tumeweza kujifunza neno lako hili. Dumu kuwa na mtazamaji, dumu kuwa na mfuatiliaji anayetufuatilia. Neema yako isipungue maishani mwake. Mbariki kwa namna ya pekee, tukutanishe tena somo lijalo katika Kristo Yesu. Amina.
Amen.